Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi wale ambao mmeamini, muogopeni Allah, kuweni na wakweli. Wakweli hawa akawabainisha Allah kwenye Qur'ani hiyo hiyo, akasema ni almuhajiruna wal ansar, akasema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Wastajabuni, kama wako wakustajabiwa, wastajabuni lilfuqara, ajibu lilfuqara, wastajabuni mafukara almuhajirin, lilfuqara almuhajirin, wastajabuni mafukara muhajirin. Katika muhajirin Abu Bakr na Umar na Uthman, alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ambao wametolewa katika miji yao, ambao wameachanishwa na mali zao. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, wakaacha mali, wakaacha miji, wakahama, wakaacha al-awtan, wakaacha al-ahali. Wanataka nini? Yabtaghuna fadlan min Allah, wanataka fadla kutoka kwa Allah, wa ridwana, na wanataka radhi za Allah subhanahu. Wayansuruna Allah wa rasulahu, na wanamnusuru Allah na mtume wake. Hawa watazameni hawa ambao wameacha mali, wakaacha wake, wengine waliacha wake zao, wakaacha watoto wao, wameacha miji yao. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Sio hilo tu, wayansuruna Allah wa rasula, na wanamnusuru Allah, wananusuru dini, wanamnusuru mtume wa Allah kwa kupigana na makufar, hata kama ni mafukara. Katika Sahihi Muslim walikuja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia ufukara wao na hali zao duni, hawana mavazi ya kuvaa, mujtabin nimar mutaqallidi suyuf, wamevaa vibwende, viguo vibwende, havikidhi mahitaji ya maungo yao. Ukiwatazama usoni wana shida, wana njaa. Mutaqallidi suyuf, wamevaa panga zao kwenda kwenye jihad, mavazi hayawatoshi, wanaonekana wana alfaqa, wana shida, wana njaa. Mutaqallidi suyuf, wamevaa panga zao. Rasuli alayhi salatu wassalam alipowatazama usoni, tamaara, uso wake ukambadilika alayhi salatu wassalam. Kulluhum min Mudar au amatuhum min Mudar, bal kulluhum min Mudar. Akawaomba Waislamu wawachangie ndugu zao hawa. Kisha Allah akasema ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli ambao Allah tabaraka wa taala ametutaka tuwe nao. Vipi tuna umoja gani sisi na watu hawa? Sababatu sahaba, watusi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akija katika msikiti wako hamtukani Abu Bakar, hamtukani Umar. Anajua wewe unampenda Abu Bakar, anajua wewe unampenda Umar, ana msingi wa taqiya. Wanasema at-taqiya dini wa dini abai, la dina liman la taqiya lah, hana dini asiyekuwa na taqiya. Anaficha.